Karibuni kwenye ibada ya sala yetu ya njia ya msalaba. Tunakuja kwake Mwenyezi Mungu katika njia hii kumshukuru sana kwa ajili ya neema anazoendelea kutukirimia katika maisha yetu na haswa katika kipindi hiki cha utakaso, kipindi cha Kwaresma. Tunakuja kwake tukiwa tumebeba mahitaji yetu na mahitaji ya wale wote ambao tunawakumbuka katika sala hii, tuwaweke mikononi mwake. Tumuwaulize Mwenyezi Mungu awajalie neema ya kumtazama mwanao Yesu Kristo katika mateso yake, na mateso ya Yesu yapate kututia nguvu. Tukumbuke ya kwamba sakramenti ya kitubio inaendelea katika vyumba vile vya kufanya sakramenti hiyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mkombozi wangu, ninakuja leo kufuata njia ile uliyoshika siku ya kufa sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote. Ninataka kugeuza mwendo wangu. Ninaomba kwako niwapatie roho za waumini marehemu waliomo toharani rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira Mtakatifu, uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena, nikivumilia kazi na usumbufu na mateso na matukano yatakayonipata.
Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Kituo cha kwanza. Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, ninakuabudu na kushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Tukumbuke kuwa Yesu alipokwisha pigwa na kutiwa miiba kichwani, alihukumiwa na Pilato afe msalabani, ijapo hakuwa na kosa lolote. Ee Yesu, uliyehukumiwa bila sababu, kwa ajili ya mateso makuu uliona, utuhurumie siku utakapokuja kuwahukumu wazima na wafu.
Amina.
Yesu, bila dhambi hata moja, unahukumiwa kufa.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Msalaba wako mtakatifu.
Yesu aliupokea msalaba kwa hiari, akaanza kwenda njia ya mateso. Anatufundisha nasi tupokee misalaba yetu tukamfuate. Ee Yesu, ututie nguvu tuwe hodari wa kuchukua misalaba yetu. Maana yake tuvumilie kila teso utakalotuletea, tukatimize wajibu wetu.
Amina.
Yesu, japo nguvu yako haba, wachukua msalaba.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Hauna kiburi, nayo macho yangu.
Yesu anaanguka mara ya kwanza. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu alikuwa dhaifu sana kwa kuumizwa kwa fito na miiba, akaanguka. Ee Mkombozi wetu, dhambi zetu nyingi ni kubwa zilikuangusha. Tusaidie kutubu dhambi zetu, ututie nguvu ya kuziacha, tusije tukaongeza uzito wa msalaba wako. Yesu, nguvu zako zapunguka, hata chini waanguka.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Unitakase dhambi zangu. E Bwana, unihurumie, unitakase dhambi zangu.
Kituo cha nne. Yesu anakutana na mama yake. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Mama Maria alipojua kuwa Yesu anateswa, alimfuata akakutana naye. Yesu na Maria walipata uchungu sana walipoonana hivyo. Yesu atujalie tumheshimu mama yako kwa mapendo makuu, tupate msaada wake katika Kila hatari na kishawishi. Naye Maria utusaidie tumfuate Yesu kiaminifu kama wewe. Amina. Yesu wakutana na mamao, nyote mnateswa mno.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Ufalme wako Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.